Sasa hii waendee mabodaboda wote ambao wanasikiliza hivi sasa 102.5 ama 103.1 Shinyanga. Watu wanasema, watu wamenituma wa bodaboda, ndugu zangu bodaboda, uwe ni malkia, uwe ni malkia, lakini wewe ni mfanyabiashara katika sekta ya usafirishaji wa bodaboda. Watu wamenituma, wanasema niulize, ni lazima kumuongelesha abiria pindi unapokuwa unaendesha bodaboda? Kwa sababu kuna bodaboda wengine wakati wanaongea hawaangalii mbele, wanageuza kichwa pembeni. Unaniona? Nabidi nigeuke na mic yangu. Wanageuza kichwa pembeni. So wana assume kule mbele chochote kinaweza kikatokea, ni hatari. Alafu ukiacha hivyo, kuna saa zingine unakuta boda anaongea, mimi mwenyewe kitu ishanikuta. Anaongea, mimi namjibu kitu kingine. Usikute anakuambia hata, hey, sasa binti nimekuelewa, nataka kwenda na mimi kwangu. Kwa sababu mimi simsikii, naambia tu, yani changamoto ni nyingi sana hapa jijini. Ukizingatia juzi wamechana dirisha langu, afa nikwambia, sasa umeolewa? Acha tu. Yani pale kazini pale. Lakini vijana wengi hawana ajira. Sababu unakuta hata conversation yenu haziendani. Kwa sababu gani? Kwa sababu boda anaongea upepo, wewe unaongea huku nyuma upepo. Afu hapo hapo ukichangia, boda anaangalia pembeni ili sauti yake isiende mbele, at least ije nyuma usikii. Kwa ile kuangalia pembeni ni hatari. Kama ni maongezi, kaka zangu wa boda, dada zangu wa boda, Abiria wameomba, pakini pikipiki, pigeni story, muendelee. Wanatamani kweli safari iwe rahisi, lakini hiyo ni hatari. Hapo hapo naongezea, bebeni helmet. Abiria wenu sasa hivi wanadai helmets. Una chochote? Aha. Nimekumbuka. Lakini kabla kukumbuka tupate burudani ya muziki. Tukirudi nimetumwa kitu kimoja cha mwisho. Ili lalamiko ni zito mpaka zito.
Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.